Hi friends, welcome to Learn Swahili with Bi Mercy. Hamjambo marafiki, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Somo lililopita tulisoma kuhusu herufi G or sound G. Kwa hivyo somo la leo tutasoma kuhusu herufi H, kwa sababu kutoka kwa G tunaenda kwa H. Kwa hivyo kumbuka, kwa sababu ubao wangu ni mdogo, bado hatutaandika siku na tarehe, lakini ninawaambia ama ninawahakikishia ya kwamba somo lifuatalo tutakuwa na ubao mkubwa kabisa. Semeni amina. Haya basi, sasa tutasoma kuhusu herufi H. Herufi H. Herufi H, H ni konsonanti. H ni konsonanti. Wacha tuandike hapa konsonanti ili tusisahau. Konsonanti is a consonant. In the alphabet we have consonants and vowels. H ni konsonanti. Vowels zinaitwa irabu, na tuna irabu ngapi? 5. Tuseme hizo irabu pamoja. Haya, tuseme huku nikiandika, sawa? Twende pamoja. A, E, I, O, U. Hizi ndizo irabu za Kiswahili, na irabu za Kiswahili ni ngapi? Ni 5. Sasa nataka tutumie konsonanti H tuunganishe pamoja na irabu tutengeneze nini? Silabi. Vizuri sana. Kwa hivyo tutachukua konsonanti na irabu tunatengeneza silabi. Na nataka uangalie hapa. Sawa? Kama tuna herufi H, wacha tuandike hapa kwanza. Kama tuna herufi H kisha tuongeze consonant, kisha tuongeze irabu a, tunapata silabi H. Umenielewa? Kwa hivyo ndivyo ambavyo tutakavyofanya. Tutakuja hapa tuongeze konsonanti H pamoja na irabu a tupate silabi H. Kumbuka silabi ni tamko, pale ambapo unatoa sauti mara moja na kwa pamoja. Haya basi, tuna H. Sasa tuchukue tena konsonanti H tuongeze wapi? Kwa e tutatengeneza silabi he. Kisha tuna konsonanti H na irabu i tutengeneze silabi hi. Kisha tuna konsonanti H na irabu o tutengeneze silabi ho. Na mwishowe tuna konsonanti H na irabu u tutatengeneza silabi ipi? Hu. Vizuri sana. Unaweza jipongeza kama umefika nami kufikia hapo. Sasa tuna ha, he, hi, ho, hu. Silabi, tamko. Ha, he, hi, ho, hu. Haya basi, sasa tutatumia silabi hizi. Ubao huu wangu bado ni mpya, sawa? Kwa hivyo mtaniwia radhi. Tufuta, tuna ha, he, hi, ho na hu. Sasa tuunde maneno. Si tayari tuna silabi, tunangoja nini? Tutengeneze maneno. Kwa hivyo lazima tutatumia ha. Samahani, samahani, si mnaona huu ubao wangu, lazima tununue ubao mpya. Haya, lazima tutumie ha kutengeneza neno, kisha tutatumia he, kisha tutatumia hi, alafu tutatumia ho na mwishowe tutatumia hu. Nataka tu ili muangalie hiyo kazi yangu muone kama ni kazi ambayo inakaa vizuri kabisa. Sawa sawa. Haya, tukianza na silabi ha, tutatengeneza neno lipi? Harusi. Harusi. Na kuna wimbo ambao unaimbwa harusi leo tufurahi sote tu. Mnajua huo wimbo wa harusi? Harusi ni nini? Haya, harusi ni wedding. Harusi ni nini? Wedding. Kwa hivyo tutaandika hapa harusi ni nini? Wedding. Na tuweke mabano, harusi ni wedding. Haya, kisha twende kwa he. He. He, tutasema kuna hema. Hema. Hema ni nini? Hema is a tent. Hema is a tent. Hema. Sawa? Hema. Kisha tuna hii, tutasema nini?
Tunaweza sema hiki. Hiki. Hiki means this. This. Hiki, this. Kisha tuna ho. Tunaweza sema nini neno la ho? Tutasema hodari. Hodari means good. Hodari. It means good or great. Hodari. Kazi nzuri, hodari, great, excellent, hodari. Haya, kisha mwishowe tuna hu. Hu tuna maneno kadhaa. Haya maneno yote ama hizi silabi zote unaweza unda maneno tofauti. Kwa mfano kama ha. Ha tuna pia harufu, it means smell. Kwa hivyo si lazima yawe ni haya maneno peke yake. Sawa sawa. Hu tunaweza sema huduma or even huyu. Huyu means huyu, huyu, this, huyu. Lakini huduma, huduma means a service. When you give a service to someone, hiyo ni huduma, sawa? Na sasa kwa sababu tumemaliza, naomba tuimbe ule wimbo wetu. Mko tayari? Twende kazi. Ha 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 ha, harusi, harusi, he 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 he, hema, hema, hi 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 hi, hiki, hiki, ho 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 ho, hodari, hodari, hu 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 hu. Asanteni sana wanafunzi, tutaonana somo lifuatalo. Kwa heri ya kuonana.